Zaidi kuliko kufuturisha mwenye uwezo. Kwa mmetupa funzo kubwa sana katika shughuli hii ya leo. Tunawashukuru na tunawapongeza. Lakini la pili, kwamba mmeamua kufuturisha watoto yatima katika siku muhimu ya kumwombea dua rais wetu pamoja na nchi yetu. Ni wazi kwamba kwa uzito wa kuangalia umuhimu wa watoto yatima mkauunganisha na mahitaji ya nchi yetu na umuhimu wa sala na dua kwa nchi yetu, mkaona wakati mwafaka wa kumwomba Mwenyezi Mungu atusikilize ni wakati tumekaa na watoto yatima. Hili ni jambo kubwa sana, na kwa kweli tunamwomba Mungu azipokee dua zetu, na tunaweza kusema bila kigugumizi kwamba rais wetu Samia Suluhu Hassan anafanya kazi nzuri sana kwa nchi yetu. Ana uzalendo wa hali ya juu, ana mapenzi ya kipekee kwa Watanzania, na tunayo kila sababu ya kumwomba Mwenyezi Mungu amjalie hekima zaidi, amjalie nguvu zaidi na arefushe zaidi maisha yake ili aweze kuendelea kututumikia. Kwa hiyo kwa kweli, kwa niaba ya wapenda maendeleo, wapenda nchi yetu, na washukuruni sana Umoja wa Vijana wa CCM na ndugu zetu wa Madrasa Nujum kwa mapenzi makubwa kwa nchi yetu ambayo mmeonyesha kwa tukio la leo. Sisi tutaendelea kujifunza kutoka kwenu. Naomba jambo hili msiliache, muendelee kulishika. Lakini naomba pia katika maombi yenu basi tuwaombee pia viongozi wote wa Tanzania wajue umuhimu wa kazi wanazozifanya kwa nchi yao, wajue umuhimu wa kuitumikia nchi yetu kwa upendo na uaminifu, na waipende nchi yao. Baada ya hayo, nawashukuruni sana sana, nawatakia usiku mwema wa dua, na waomba msichoke, msichoke, msichoke kuliombea taifa letu na kumwombea rais wetu. Asanteni sana.
Kufutarisha ni jambo kubwa sana, na pia hasa kufutarisha watoto yatima ni jambo kubwa sana. La pili, fahari kubwa kwetu sisi ni kuliombea taifa. Kupata nafasi ya kuliombea taifa letu la Tanzania kuendelea na amani ni jambo kubwa sana, na tunaamini kwamba tumechangia pakubwa sana katika kudumisha amani yetu. Nadhani
Pengine wito wako sasa kwa jamii.
wito wangu kwa jamii siku zote tuendelee kuombea amani. Amani ndio inatufanya mambo yote haya yafanyike. Lau pasingekuwa na amani leo, hakuna lolote lingefanyika katika nchi hii. Na jambo kubwa ambalo tunalojivunia nchi yetu ni amani, hakuna kitu chochote.
Dr. Samia oye! Haya, ndugu makamu mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, katibu mkuu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, ndugu yangu na dada yangu Jokate Albert, mwenyewe anaita Albert Mwegelo. Unajua ukitamka lazima ulimi, shingo kidogo unakaza vizuri. Lakini tambua uwepo wa wajumbe wa kamati ya utekelezaji ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, wajumbe sana wa Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, nikiwa na maana wenye viti, makatibu pamoja na wajumbe wa Baraza Kuu wale waliotoka mikoani. Lakini pia nimeona ndugu zangu wajumbe wa mkutano mkuu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, nikiwa na maana wenye viti na makatibu wa Umoja wa Vijana wa wilaya, nanyi nimekuoneni. Lakini tambue kwa itifaki yao uongozi wa ndugu zetu wa An-Nujum Islamic Foundation, waumini wenzangu wa dini ya Kiislamu na wale ndugu zetu wengine. Lakini kikubwa, kwa sababu imani kila mtu na ya kwake, ila tunaunganishwa na Tanzania. Kwa hiyo nitambue pia uwepo wa Watanzania wenzangu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini ndugu zangu, nikushukuruni sana nyote kwa ujumla wenu. Sisi Jumuiya ya Umoja wa Vijana, na kwa niaba ya ndugu zangu wa Nujum, tunafahamu nyinyi nyote hamkuja hapa kwa kuwa hamkupata sehemu ya kula, sio kweli, ila mlikuja hapa kwa sababu ya mapenzi, kwa sababu ya mahaba, kwa sababu ya undugu na utayari wetu kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumeanza kwa dua pamoja, tunakushukuruni sana, lakini baadaye tumepata iftari pamoja. Najua sisi tumekuwa ni tofauti na jumuiya, hata niseme na vyama vingine, kwa sababu tunapofanya jumuiya ya Umoja wa Vijana, wanawake kimefanya Chama cha Mapinduzi. Watu wamezoea kuiona jumuiya ama Chama cha Mapinduzi kinafanya tu siasa, Siasa ni pamoja na maisha ya watu, na hata kuwakumbuka ndugu zetu mayatima, kuwakumbuka wasiojiweza, nayo ni miongoni katika maisha ya kisiasa. Kwa hiyo Jumuiya ya Umoja wa Vijana kwa kushirikiana na wenzetu wa Nujum tukasema leo tukae tuweze kujumuika na ndugu zetu. Ndugu Waislamu na ndugu waumini wenzangu na Watanzania wenzangu, mimi nimesimama kwa niaba ya Jumuiya ya Umoja wa Vijana na ndugu zangu wa Nujum, kubwa ni kuwashukuruni, na ndio maana makamu wangu mnamuona naye kabaki hapa, tukiwa na maana shukurani yetu ya dhati zikujieni kwenu. Asanteni sana, shughuli hii bila nyinyi isingekuwa shughuli. Asanteni sana kwa wema wenu mkubwa mliotufanyia, tunakushukuruni sana. Tunamuomba Mwenyezi Mungu sote atupe daraja iliyokuwa kubwa kuliko daraja yoyote peponi. Namuomba Mwenyezi Mungu akurejesheni majumbani mkiwa katika hali ya usalama na amani. Ikimpendeza na ikiwa muda wetu umefikia, basi tufe katika hali ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Baada ya kusema hayo, nakushukuruni sana na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Asanteni sana.
Asante.